Naam, karibu tujadili hapa mahususi tukiwa tunafanya mahojiano maalum, na kama ambavyo tunafahamu Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kinaelekea katika uchaguzi wa viongozi wa juu katika ngazi ya taifa, na zaidi ni katika nafasi za wagombea wa nafasi ya uwenyekiti, ambapo mchuano upo kati ya wagombea ikiwemo Freeman Mbowe, Tundu Lissu pamoja na Odero Charles Odero, na uchaguzi huu ukiwa unatarajia kufanyika Januari 21 katika ukumbi wa Mlimani City. Mengi yanaendelea kujiri ikiwemo wagombea hawa kueleza sera zao pamoja na mikakati yao pindi watakapopewa nafasi ya kuongoza katika nafasi hiyo. Na hapa studioni tunaye miongoni mwa wagombea katika nafasi hiyo, mgombea wa nafasi ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Odero Charles Odero. Karibu sana.
Asante.
Karibu sana mheshimiwa mgombea.
Nashukuru sana, japo sipendi sana kutumia neno mheshimiwa. Yeah.
Ndugu mgombea.
Afadhali kwa sababu
Kwa nini unapenda kutumia mheshimiwa?
unajua neno sahihi ni mgombea, lakini unapoweka sijui mheshimiwa, hayo ni madoido ambayo kimsingi hayana
Lakini sasa ukishakuwa mwenyekiti wa CHADEMA si utaitwa mheshimiwa?
no, hakuna sehemu yoyote kwenye katiba yetu inayomtaka kiongozi yeyote, yani unapofanya utambulisho wake uanze na neno mheshimiwa.
Sawa sawa.
Haya ni mazoea mabaya tu.
Odero Charles Odero, tunasema mbele kuna mwanga.
Yeah.
Ndio imekuwa kauli mbiu yako.
Ndiyo.
Umejitokeza katikati ya wagombea wanne. Mmoja alijitoa kumuunga mkono Tundu Lissu. Sasa hivi imebaki watatu.
Yeah.
Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe anatetea nafasi yake, Mheshimiwa Tundu Lissu pamoja na wewe.
Ndiyo.
Tundu Lissu na Freeman Mbowe wamekuwa front kwa maana ya kwamba wamekuwa viongozi wa chama, mmoja mwenyekiti, mwingine makamu mwenyekiti, wamekuwa wabunge kwa muda mrefu, mmoja amekuwa mwenyekiti wa kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani. Pengine kwa wanachadema na Watanzania walio wengi wapo ambao ndio wanakuona kwa mara ya kwanza na wapo wengine pia hawakujua kama Odero Charles Odero ni miongoni mwa makada wa CHADEMA.
Odero.
Pengine utuambie safari yako ya kuwa ndani ya CHADEMA ilianza lini?
Yeah, nashukuru. Safari yangu ilianza mwaka 2000 nikiwa mdogo kwa wakati huo, wake sijawa hata na familia.
Ndio.
Kwa safari yangu imeendelea, nimekuwa mjumbe wa mkutano mkuu ambacho ni chombo kikubwa kabisa cha maamuzi ndani ya chama. Nimekuwa mjumbe wa baraza kuu la chama taifa, nimekuwa mwenyekiti wa chama wilaya, lakini nimekuwa mwenyekiti wa baraza la vijana pale Arusha mjini, nimekuwa mwenyekiti wa kata ya Sokoni 1 na nimegombea udiwani japo sikupata mwaka 2010 bado nikiwa mdogo, lakini nimekuwa mkufunzi wa CHADEMA, program ya CHADEMA ni msingi kwa kanda ya Serengeti, na vile vile nimekuwa mkufunzi wa chama kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na mafunzo kwa wagombea.
Ndio.
Kwa kimsingi mimi ni mwanachama wa kiwango cha juu. Yeah.
Maana yake ni kwamba wanachama wako sio kutiliwa shaka.
Sio wa kutilia shaka. Kwa hiyo hata unapowaona hao washindani wangu wawili kunawiri kwao kwenye siasa, manake wapo nyuma yao watu ambao wamewatengeneza, wanaowashauri, wanaowapa maelekezo, wanaowafanyia tafiti na nini.
Unaamini kwamba umeshiriki kuwatengeneza kivipi?
Kabisa. Kwa maana kwamba ukiona kiongozi yuko mbele, ananawiri, anang'aa, nyuma yake kuna, kwa sababu CHADEMA ni taasisi. Kwa kama ni taasisi, ukimwona mwenyekiti Freeman Mbowe pale, ukimwona makamu wake Bwana Tundu Lissu wako pale mbele, kuna watu nyuma yao wengi sana ambao wamehangaika kuwatengeneza. Wanachama na wataalam ndani ya chama ndio wamewatengeneza hao watu. Kwa hata mimi nikiwa mwenyekiti, sio kwamba nitajivuna kwamba mimi ni mwenyekiti. Nyuma yangu kuna watu wengi, watu wengi ambao wamenitengeneza.
Lakini mara nyingi watu ambao huwa wanapenda kufanya hiyo kazi ya kuwatengeneza wenzao na kutaka wenzao wang'ae, huwa wanapenda kubaki nyuma ya pazia. Wewe nini kimekufanya ujitokeze na utake sasa ung'ae wewe?
Yani ukifundisha watu kwamba kupika wali, usiishie tu kwamba kufundisha. Sasa pika uone. Yeah.
Kwa upande wako, sababu hasa ambayo pia ilikusukuma kugombea katika nafasi hii ni
Yeah, sababu jambo la kwanza kwa ni takwa Na haki zilizomo kwenye katiba yetu ya chama pamoja na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kwenye katiba yetu ya chama inasema kwamba inatoa haki kwa kila mwanachama wa chama cha CHADEMA mwenye sifa stahiki kugombea nafasi yoyote. Hiyo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili na la msingi ni kutimiza madhumuni ya msingi kabisa ya chama chetu. Madhumuni hayo ni kuteka, kutua na kunyakua dola. Yeah. Kwa hiyo kama nagombea kwa ajili ya kusimamia madhumuni makuu ya chama, madhumuni ya kisiasa ambayo ni kushika dola. Kwa hiyo nagombea kwenye chama cha siasa cha CHADEMA chenye lengo la kutua, kuteka na kunyakua dola. Kwa sababu CHADEMA sio sehemu ya kupika maandazi. Ni chama cha siasa ambacho lengo lake ni kuteka, kutua na kunyakua dola.
Unasema mbele kuna mwanga.
Yeah.
Unamaanisha nini? Kwamba sasa Hakuna.
mbele kuna mwanga? No, mbele kuna mwanga ni kauli mbiu yenye matumaini kwa wanachadema, kwa wananchi na wasio raia wa taifa hili, kwamba kwa Odero akiwa mwenyekiti mbele kuna mwanga. Maana yake kwamba kuna mbele ndani ya CHADEMA, kuna mbele kwa wafuasi wa CHADEMA, kuna mbele mwanga kwa umma wa Tanzania, kwa sababu CHADEMA ni chama cha Watanzania na chama cha siasa ni mali ya Watanzania. Kwa kunapokuwa na mwanga, maana yake kwamba kunakuwa na matumaini, kunakuwa na kila kitu ustawi. Sasa katika taifa kama hili la Tanzania ambalo tumejaliwa rasilimali ambazo kuzieleza tu unaweza ukapata shida, yani unaweza ukawa na vitu vingi mpaka unashindwa kuvieleza. Sasa katikati ya huo utajiri wote, lakini ukitoka tu hapa nje tulipo, utashuhudia utitiri na lindi kubwa la umaskini, ufukara. Katika taifa ambalo tuna ardhi, tuna mito, tuna maziwa, tuna mifugo na kadhalika, lakini watu wake wanakula utumbo wa kuku, watu wake wanashindia miguu ya kuku. Katika taifa kama la namna hiyo. Kwa katika taifa la namna hiyo tunahitaji chama cha siasa na kiongozi ambaye ana uwezo.
Nini unadhani kinaweza kikawafanya wanachadema na Watanzania wakaamini kwamba wewe unaweza ukawa na nguvu kubwa ya ku challenge CCM kuliko Freeman Mbowe na Tundu Lissu?
No. Kiongozi wa chama, katiba yetu imezungumza. Siendi kwamba kuwa challenge CCM. Mimi nakwenda kusimamia chama ambacho tunakwenda kujenga chama ambacho ni bora, chama smart, chama ambacho sio tu kukiondoa chama cha, lengo letu sio kuondoa Chama cha Mapinduzi madarakani. Lengo letu ni kushika dola kwa ajili ya kuwaletea wananchi maendeleo.
Mtashika vipi dola bila kukiondoa Chama cha Mapinduzi madarakani?
Nasema sio tu lengo kwamba, yani ukiwa kwamba lengo kwamba ni kukiondoa Chama cha Mapinduzi tu, ila haliwezi kuwa ni lengo. Lengo lazima kuwa na chama ambacho mnakiondoa Chama cha Mapinduzi na mnakiweka CHADEMA. Je, ni chama mmejiandaa vizuri? Kwa lengo langu mimi lazima niwe mwenyekiti wa chama ambacho chama smart, chama bora, chama ambacho kimejiandaa kwamba ukikiondoa A unaweka B na hiyo B inafanya better than yeah. Kwa sababu kama tunasema kwamba miaka 62 au miaka 63 ya uhuru watu hawana makazi bora, watu hawana elimu bora, na zaidi sana kwa mfano katika taifa ambalo kila kukicha kunakuwa na madoido.
Sawa sawa.
Yeah.
Umesema umeshiriki katika operation na program nyingi kama mkufunzi za kujenga chama, ikiwemo CHADEMA ni Msingi ilipata umaarufu wake pia, Operation Helicopter na operations nyingine ambazo zimefanyika ndani ya chama.
Ndio.
Lakini hivi tunavyozungumza, chama kimepoteza makada wake wengi, chama kinazidi kupungua umaarufu wake, chama kinazidi kupungua nguvu yake, pengine ambao alikuwa nayo miaka 5 6 iliyopita. Licha ya hayo yote ambao unajinasibu kwamba umefanya ukiwa nyuma ukisaidia hawa viongozi kung'ara, uone kwamba kazi mlioifanya hamjaifanya katika namna ambayo imewaletea matokeo, badala yake tumeona chama kinazidi kupukutika.
Chama cha CHADEMA hakijazidi kupoteza umaarufu wake.
Chama hiki kingepoteza umaarufu wake, tusingeshuhudia Chama cha Mapinduzi kikiwa kinasaidiwa na polisi kwa ajili ya kuteka mawazo na maamuzi ya wananchi. Chama hiki hakijapoteza mvuto, chama hiki hakijapungua watu. Lakini kwenye siasa,
Lakini wengi hicho hicho unachokituhumu, wengi wameondoka kwenu na wamehamia huku wakiunga mkono, wakisema kwamba wanaunga mkono kazi nzuri ambayo inafanywa.
Chama cha siasa ni imani, lakini imani hiyo haiwezi kumfanya mtu kuwa binadamu. Sio kama nguzo ya chuma. Binadamu ni mtu anayekuwa, anakuwa, anabadilika fikra na kadhalika. Kwa hiyo kama mtu leo aliamini ndani ya CHADEMA, lakini kesho akaona kwamba hapana, labda malengo yangu hayatatimia ndani ya CHADEMA, akaenda sehemu nyingine. Sasa huwezi kumhukumu, na hicho hakiwezi kuwa kipimo kwamba mtu fulani akiondoka kuwa ni kipimo kwamba taasisi hiyo inaporomoka au imepoteza mvuto wake. Chama chetu bado kina nguvu, na ndio maana ukiangalia tangu mchakato wetu wa uchaguzi umeanza, yapata sasa mwezi mzima, ukienda vijiweni kila mahali watu wanazungumza, yani talk of the city ni habari za uchaguzi wa CHADEMA. Kwa nini? Kwa sababu Watanzania wana imani. Kwa hiyo kama Watanzania wana imani, ndio maana nasema lazima kwenye uchaguzi huu tumpate kiongozi ambaye ataendelea kusimamia imani ya Watanzania.
Katika hiyo mijadala ya vijiweni, wanaozungumzwa sana ni zaidi ni wagombea wawili, Tundu Lissu na Freeman Mbowe, kuliko wewe.
Yeah.
Unadhani kwa nini?
Sasa yawezekana umefanya utafiti wapi? Yawezekana umefanya utafiti Buguruni, lakini hukwenda Manzese. Kwa hiyo yawezekana Ruangwa wanamzungumza Odero, Rorya wanamzungumza labda Lissu, Tarime wanamzungumza Mbowe mfano. Kwa hiyo sijui kama umefanya utafiti.
Na tunaona hata kwenye mijadala, kwenye mitandao ya kijamii, kwenye vyombo vya habari
Yeah.
Ndani
wanashindanishwa na kambi zinakuwa ni hizo mbili zaidi.
ya chama chenu pia.
Ndani ya chama chako pia tumeona kambi ziko mbili. Juzi wamefanya uchaguzi Bavicha, tumeona kuna kambi mbili, kuna vijana wanamuunga mkono Mbowe, mmoja anamuunga mkono Mbowe, mwingine anamuunga mkono Tundu Lissu ambaye ndo ameshinda. Hatujaona kwa upande wako wewe kuna timu yako watu wanasema Odero, Charles Odero.
Bahati mbaya sana watu wanaweza kumislead, wanaweza kufanya upotoshaji. Kwenye chama hatuna makundi ya watu fulani watu fulani.
Lakini tunayaona mheshimiwa.
Bavicha wanaogombea ndio tunasema lazima tuwaambie watu ukweli. Maana tunaweza tukafikiria tukapotosha umma kwamba kuna kambi ya Lissu, kuna kambi ya Mbowe. No. Chama kwa mfano uchaguzi wa Bavicha, kila mmoja anajaza fomu na hakuna mtiririko kwamba kuanzia Bavicha sijui na nani.
Lakini
Lakini tumeona makada wakijitokeza
Yeah.
au
Yeah.
waziwazi wakisema mimi niko namuunga mkono huyu na huyu
unatafsiri vipi hatua hiyo?
Nadhani ni upotovu wa maadili.
Wewe unatafsiri vipi kwa watu kujitokeza na kusema anaunga mkono upande fulani?
upande fulani.
Sidhani, yani kwa mfano kama viongozi ni jambo ambalo ni upotofu wa maadili, ni kukiuka katiba yetu.
Lakini hawa ambao
Kwa swala kwamba kwa mfano anajitokeza labda kiongozi fulani anasema uchaguzi labda wa BAWACHA, uchaguzi wa baraza la wazee, uchaguzi wa baraza la vijana, kusema kwamba tunakwenda na hivi ndani ya chama ni jambo ambalo limekatazwa kwenye katiba yetu.
Kwa hiyo Odero makada ambao wamejitokeza kwa mfano John Heche, God Bless Lema, mfano tu wametangaza kwamba wanamuunga mkono Tundu Lissu, Hezekia Wenje na baadhi pia ya makada tunaona wao wanatangaza waziwazi kwamba wanamuunga mkono.
Yeah.
Kuna kada mwingine anaitwa Yeriko Nyerere, wao wametangaza waziwazi kabisa na wanampigia kampeni, na hawa wako upande huu wanampigia kampeni.
Na ndio maana
Kwa hiyo unataka kuniambia hao wanakiuka maadili ya chama?
tunapozungumza maadili, ukiukwaji wa maadili haitegemei kwamba una umri gani kwenye chama au una cheo gani. Swala la ukiukwaji wa maadili, kuna taratibu zetu. Katiba yetu ya CHADEMA imetoa muongozo wa namna ya kufanya kampeni, muongozo wa kuweka kusudio labda kugombea cheo chochote ndani ya chama au serikalini. Kwa hiyo kuna mambo ambayo, na ukifuatilia kwa mfano press ya katibu wetu mkuu Mnyika aliyotoa tarehe 17, 16 wakati anafungua mchakato wa uchaguzi alitoa maelekezo nini kifanyike na nini kifuatwe. Kwa hiyo swala la kwamba kuna makundi, kwa mfano Bavicha, Bawacha kwenye uchaguzi ni jambo ambalo watu wengine wanaweza kufanya kwa miemko, lakini sio katika msingi wa maadili. Na ndio maana ninasema mimi ninataka nikasimamie chama smart, chama bora, chama ambacho wananchi wakikitazama waseme yes, kuna matumaini hapa. Waone kwamba hawa watu tukiwapa madaraka wana uwezo huo. Na lazima kiongozi awe mfano wa mtu wa maadili na mtu wa utaratibu.
Utaweza vipi kuvunja makundi haya ambayo yamegawanyika kiasi hiki? Utafanya nini?
Na ndio maana unajua katikati ya watu wanaogombana lazima awepo mpatanishi, na mpatanishi hajawahi kuwa pembeni.
Kwa hiyo tunakubaliana kwamba makundi yapo hivi sasa.
Ndio nasema makundi kwenye chaguzi hayakwepeki, lakini makundi hayo kwa kiongozi kwa mfano hapaswi kuwa ni bora wanachama wa kawaida huko Ruangwa, Rorya, wapi Tarime, Unguja, Pemba huko wanachama, lakini kwa mfano kwa viongozi sio jambo jema kwa viongozi. Yeah.
Umesema sio jambo jema na liko kinyume na katiba ya chama.
Muongozo wa uchaguzi. Yeah.
Na nini ambacho kinaelekeza wale ambao wanakiuka kwa mujibu wa mwongozo?
Kwa sababu gani? Ndio sasa, na ndio maana katibu wetu mkuu John Mnyika amesema kama kuna mtu yeyote ana malalamiko juu ya ukiukwaji wa maadili fulani au utaratibu fulani wa uchaguzi, anapaswa awasilishe jambo hilo, na ameshalikemea. Yeah. Kwa sababu katiba yetu ya CHADEMA ina muongozo wa namna ya kufanya kampeni, ina muongozo wa masuala ya kupiga vita, masuala ya rushwa, maadili na kadhalika. Kwa hiyo ni vyema wanaogombea na viongozi wa chama kufuata. Wanachama wanaweza wakawa na namna ambavyo wao wanaishi, lakini viongozi wanapaswa kuwa mfano zaidi.
Kuna masuala ambayo hata kabla ya uchaguzi huu yameonekana kukigawa chama katika makundi hasa kimtazamo. Kwa mfano swala la maridhiano. Lipo kundi ambalo linaamini kwenye maridhiano, lipo kundi ambalo haliamini kwenye maridhiano. Wewe upo kundi lipi?
Maridhiano yapi? Maridhiano, mazungumzo ya maridhiano yaliyofanywa baina ya CHADEMA, CCM na serikali ndio unazungumzia. Sasa maridhiano hayo hayawezi kuwa ya kundi fulani ndani ya chama. Hayo ni maridhiano.
Lakini wewe ni muumini wa maridhiano?
No, maridhiano ni nini? Maridhiano manake ni mazungumzo, labda mmekwaruzana, mmekosana, pande zote mbili zinapokosana.
Unaamini katika hilo?
Unaamini katika maridhiano?
Binadamu yeyote lazima aamini kwamba pale ambapo mmekosana, mmesigana, mmetenganishwa na kitu fulani, lazima kuwepo mazungumzo ambayo yatawaleta pamoja.
CHADEMA chini ya Freeman Mbowe kimekuwa na mchakato wa maridhiano na Chama cha Mapinduzi. Utakapokuwa mwenyekiti utaendeleza utaratibu huo?
Mwafaka wa taifa, na nazungumza hili kwamba swala lolote la mazungumzo ni jambo ambalo haliwezi kukwepeka. Huwezi kukwepa. Kwa mfano, lazima tuzungumze namna gani tutapata mwongozo mzuri na mfumo bora wa kusimamia chaguzi zetu ndani ya nchi. Leo katika taifa ambalo maamuzi ya wananchi hayawezi kuheshimiwa kwenye sanduku la kura, mnahitaji nini? Tunahitaji kuzungumza. Lakini sio mazungumzo baina ya CHADEMA labda na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Tunazungumza mwafaka wa kitaifa, mwafaka ambao utawaleta vyama vya siasa, utawaleta asasi za kiraia, utawaleta wataalamu, watu wa vyuo vikuu, raia wote kwa pamoja.
Huo umekuwa mtazamo na msimamo wa Freeman Mbowe unachokizungumza dhidi ya mwenzake Tundu Lissu.
Yeah.
Kwa nini sasa usiungane na Freeman Mbowe ikiwa wote mnaamini katika hilo?
Nimesema niweke sawa sawa. Mazungumzo ambayo yalifanywa hayakuwa mazungumzo ya Freeman Mbowe.
Lakini ndio alikuwa kiongozi, ndio alikuwa kiongozi, ndio aliyekiongoza chama kwenye maridhiano.
Yalikuwa ni mazungumzo ya CHADEMA na nani? Na CCM, na ndio maana kulikuwa na timu.
Ndio alikuwa kiongozi wa hayo maridhiano, na makamu wake yeye hakukubaliana nayo, alipinga.
Yeah. No, watu wanaweza wakachukulia tofauti. Makamu sio kwamba alipinga kwamba kusiwe na maridhiano.
Mnaweza mkawa kundi hivi ndani ya chama, lakini kila mmoja akawa na mawazo kwamba tunakoelekea au ajenda hizi sio sahihi, ajenda zinapaswa kuwa hapa. Na binafsi ukiniuliza kwamba tulimess up wapi kwenye masuala ya mazungumzo, tulimess up pindi ambapo pengine CHADEMA na CCM walimiliki mazungumzo ambayo yanawahusu wenye vyama na wasio na vyama. Kwa lazima kujifunza yalipaswa kufanyikaje kwa maono yangu.
Kwa hiyo ilipaswa kufanyika vipi?
Baada ya CHADEMA kufanya initiative, juhudi za awali za kuweza kuzungumza, tulipaswa sasa kuleta makundi, tulipaswa kuleta viongozi wa dini, tulipaswa kuleta asasi za kiraia, tulipaswa kuleta wasomi wa vyuo vikuu na raia wengine, jamii za wakulima, jamii za wavuvi na kadhalika, ili tutengeneze. Na mwisho yale mazungumzo yetu yalipaswa yasiishie tu kwenye boardroom, yalipaswa yawe sasa yapate sura ya sheria, yapelekwe bungeni yawe sheria. Kwa hiyo tunajifunza.
Unafanya nini ikiwa katika maridhiano yule ambaye mnaketi naye kwenye meza ya maridhiano hakubaliani kabisa na hoja zako hata moja, na wewe sasa ndio mwenyekiti wa chama, utafanya nini?
Yeah. No, nimesema binadamu kwa asili yake ni mtu wa mazungumzo, huwezi kuyakwepa,
Ndio nauliza sasa, utafanya nini?
huwezi kukwepa. Mlango ni hivi, kama mlango umefungwa, angalia kama dirisha liko wazi. Kwa sababu mwisho wa siku tuna taifa la kujenga, tuna taifa la kupigania, tuna maisha ya watu ya kupigania. Kwa lazima, ninaposema swala la tume huru ya uchaguzi, katiba bora ambayo itaongoza rasilimali za nchi hii. Sababu saa zingine watu wanapofikiria swala la uchaguzi, mifumo bora ya uchaguzi, wengine wanafikiria tu labda kumuingiza Odero kuwa rais. Odero anakuwa rais ili nini? Anakuwa rais ili wewe unayelala kwenye chumba kimoja utoke kwenye kulala kwenye chumba uwe na nyumba baadaye, uwe na mji baadaye, sababu kuna tofauti. Yeah. Odero anapigania akiwa rais, sio tu jina rais. Utoke wewe unayekula miguu ya kuku, usione kuwa miguu ya kuku ni dili, uweze kuona kwamba kumbe kuku analiwa. Uweze kutoka kuwa kupata maji ya uvuguvugu ambao watu wanaita chai asubuhi, uweze kunywa chai. Unajua ukizungumza breakfast, mtu anaweza akadhani kwamba ni kitumbua tu na maji ya uvuguvugu. No, tunahitaji watu wetu waweze kujua kwamba kumbe asubuhi kuna uwezekano wa mtu kula nyama, asubuhi kuna uwezekano wa mtu kunywa juice.
Lakini mimi nilichouliza Odero ni kwamba utafanya nini, kwa sababu tumeona viongozi wako wa chama wakilalamika kwamba hoja zao hazikufanyiwa kazi, za hoja za maridhiano.
Yeah. Ndio. Ndio.
Sasa ikiwa wewe umesema ni muumini wa mazungumzo na mazungumzo hayakwepeki, utakapofikia chama umekiingiza kwenye mazungumzo ya maridhiano na hakuna hoja zako zinazosikilizwa, kama ni kweli kama walivyosema, utafanya nini?
Nimesema tunajifunza kutoka, binadamu lazima ajifunze kutokana na makosa. Tumejifunza kutokana na makosa ambayo tumefanya. Kwa tunapofanya engagement zingine labda kwa mbele huko, lazima tujifunze tulikosea wapi, walikosea wapi, kwa nini. Kwa lazima tuanze kufikiria kuzidi. Nimesema moja ya mess up yetu ilikuwa ni kwamba nia ilikuwa njema kabisa, lakini ubinafsi wetu wa CHADEMA na CCM pengine na serikali imesababisha hayo. Kwa maana gani? Hatukushirikisha makundi mapana zaidi ili jambo hilo baadaye liwe ni nini, sheria, mwafaka wa kitaifa. Kwa hiyo lazima, lakini nikwambie kwamba katika taifa kama ile ambalo kwa sasa limeparanganyika, kwa maana kwamba hasa kwenye chaguzi zetu na nini, moja, tunahitaji katiba bora, na katiba bora sio ya CHADEMA, sio ya CCM. Tunataka katiba bora ya taifa hili, katiba ambayo itazungumza juu ya rasilimali zetu, katiba ambayo itawafanya wanaokabidhiwa madaraka waweze kuwa watumwa wa wananchi na sio wafaidi rasilimali na kuwa mabosi wa nini, kama ambavyo sasa hivi. Ndio maana hata tulipoanza mlisema mheshimiwa, na hii ni kwa sababu gani? Tunaowapa madaraka wamekuwa juu yetu na hata maisha yao yamekuwa bora zaidi kuliko maisha ya wale ambao wanaofanyia kazi. Kinyume kabisa na katiba hii ibara ya 8.
Ambayo inataka lengo kuu la serikali ni ustawi wa wananchi. Kwa ukiona taifa ambalo jana juzi niliangalia gazeti moja hapa nchini, nafasi zilizotangazwa za ajira ni 14,000, waombaji ni 200,000. Katika taifa kama hilo unategemea nini? Ni hatari, ni bomu. Sasa ukiwa lazima uwe na viongozi ambao wanawaza, smart leaders ambao wako well organized vichwani.
Hawa waliopo sasa hivi vipi?
Tunacho yeah.
Kwa viongozi wa CHADEMA walioko sasa hivi.
Utaona tu nani, viongozi wa CHADEMA wako vizuri, lakini uongozi ni kupokezana kijiti, ni kama mbio za vijiti. Alianza Mzee Mtei, Bob Makani na wenzao, wamekuja Freeman na wenzao Tundu Lissu. Sasa nizamu ya kina Odero na wengine.
Lakini mlifanya mabadiliko ya katiba yenu na mkaondoa ukomo wa nafasi ya mwenyekiti.
Ndio.
Lengo lilikuwa ni nini?
Ya, katiba ni kama mti unaokuwa. Katiba mnaweza mkaona mkafanyia marekebisho kulingana na muda na wakati wake. Sasa kwa wakati huo swala la kusema kwamba mwanzoni katiba yetu ilikuwa imeweka muda maalum kwamba kiongozi ataongoza labda vipindi viwili na hatagombea tena. Lakini baadaye wanachama wakaona kwamba hapana, kulingana na uchanga wetu kwa wakati huo, basi tuondoe ili kuruhusu watu waendelee. Kwa hata sasa bado chama tuna uwezo wa kusema kwamba no, kwa sasa chama kimekuwa, tuna watu wengi, lazima tuweke sasa tumpe mtu kwamba labda tuseme mwenyekiti wa taifa, makamu, pamoja na kwenye kanda hapa tuanze. Naweza kusema au wawe na miula miwili tu, na hiyo ikafanya. Na ndio maana mimi kama mgombea kwa nafasi ya uwenyekiti, moja ya mageuzi ndani ya chama, mimi sizungumzi mabadiliko, nazungumza mageuzi. Mageuzi ndani ya chama ni pamoja, kwa mfano, tutaangalia namna ya kutizama chaguzi zetu za ndani. Je, tufanyeje? Tuwe na bodi ya uchaguzi ambayo itaratibu uchaguzi kuanzia ngazi ya juu mpaka ngazi ya chini. Lakini ninawaza kwamba falsafa ya CHADEMA ni people's power, yani nguvu ya wananchi. Je, uchaguzi wetu wa kiuwakilishi, kwamba kwa mfano sasa hivi tunakwenda kupigiwa kura tarehe 21, tunakuja kupigiwa na wajumbe kutoka majimbo. Je, ni mfumo mwema na linaakisi jina letu? Utaona ni dhahiri mimi nikiwa mwenyekiti, moja ya mageuzi ninayofikiria ni kufanya chaguzi zetu, uchaguzi wa mwenyekiti, makamu, uchaguzi huo ufanywe na wanachama kwenye matawi. Kwa tutakuwa na uchaguzi ambao unafanana na kama tunavyochagua rais siku moja, ya, sio mkutano mkuu.
Kwa hiyo sio mkutano mkuu.
Kwa hiyo hayo ni moja ya mageuzi.
Ambao unatarajia kuyafanya?
Lengo lako ni nini?
Lengo ni nini? Lengo ni kutimiza falsafa ya CHADEMA, people's power, kwa sababu ukisema unaamini katika nguvu ya umma, alafu umma huo kwa wingi wao aushirikishwi katika maamuzi mapana, utakuwa huwatendi.
Lakini kuna demokrasia ya uwakilishi pia.
Demokrasia ya uwakilishi ni demokrasia nzuri, lakini uzuri wake una uzuri na ubaya. Lakini falsafa ya CHADEMA ni people's power, mamlaka, kwamba watu ndio wana mamlaka ya mwanzo na ya mwisho.
Sawa.
Kwa hiyo ningependa kuona mamlaka hayo ya mwanzo na ya mwisho wananchi wa enjoy.
Sasa sawa, umesema falsafa ya CHADEMA ni nguvu ya wananchi na mmekuwa mkitumia people's power.
Yeah. Yes. Yeah.
Lakini ukiangalia ni kama nguvu hiyo ni kama hamna au hamuitumii vizuri, na hata hivi karibuni mmeitisha maandamano, maandamano yenu hayakuweza kufanyika, na amenukuliwa makamu mwenyekiti wenu ambaye pia ni mgombea akisema kwamba sasa hivi wananchi wengi hawawasikilizi. Kwa hiyo ni muda sasa wa kujiuliza, nyie kama CHADEMA mjiulize kwa nini wananchi wengi hawatusikilizi. Na akaenda mbali zaidi akasema kwamba mwenyekiti ameitisha maandamano, amekwenda yeye na mtoto wake. Na wewe unaamini kwamba sasa hivi wananchi wengi hawawasikilizi kama ilivyokuwa zamani?
Ukisema maandamano ni ya CHADEMA, saa zile tunakosea sana. Maandamano haya ambayo yalikuwa yanaratibiwa na CHADEMA yalilenga nini? Yalilenga kupinga masuala ya mauaji, utekaji, ambao kimsingi hayo sio mambo ya CHADEMA.
Kimsingi hayo mambo yanahusu binadamu. Kwa hiyo tulipaswa kuona hata Rais Samia Suluhu Hassan anatoka barabarani kwa ajili ya kupinga jambo hilo. Tulipaswa kumuona Mpango Philip Isdor, makamu wa rais, akitoka barabarani kupinga jambo hili. Tulitarajia kumuona Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akitoka barabarani kupinga. Kwa sababu gani?
Sasa kwa nini wananchi wengi hawakutoka kuwaunga mkono?
Raia yeyote. Sasa ndipo tujadiliane kama Watanzania kwamba kwa nini hawakutoka. Je, Watanzania hawathamini uhai wa binadamu wao?
Hamuoni kwamba hamkuweza kuwashawishi?
Swala hapa upaswi kushawishiwa katika hili. Hatupaswi hata siku moja kushawishi watu kwamba ulinde uhai wa mtu fulani, ambao ni jukumu lako wewe.
Huoni kwamba
Jukumu la raia wa Tanzania na asiye Mtanzania, jukumu lake ni kulinda binadamu mwenzake. Kwa hili sio jambo la CHADEMA. Hili ni jambo la mtu yeyote katika taifa hili. Na niwaambie, thamani ya binadamu moja.
Lakini kama
Binadamu sasa hivi hapa tuko kwenye kituo cha television. Unajua kwamba ni binadamu moja tu ndiye amefanya haya yote. Aliyegundua hiki, aliyegundua umeme, aliyegundua simu, na ni binadamu huyu. Kwa hiyo uhai wa binadamu hauthamanishwi na kitu chochote. Na swala lolote linalohusu uhai wa binadamu na ile ajenda ambayo CHADEMA walisema kwamba tuandamane kwa ajili ya kupaza sauti kufanya hili.
ni sawa?
Hili lilipaswa kuwa ni ajenda ya nchi na sio ajenda ya CHADEMA. Na kwa hiyo sio kwamba CHADEMA ilifeli. Ni wananchi wenyewe wamejifelisha. Wananchi wenyewe wamesema, yani kwa akili zao kwamba yeah.
Sasa utafanya nini ili katika mazingira kama hayo muwe mnapata hiyo nguvu ya na huo uamsho wa wananchi, kwa sababu ni kama mambo ambayo mnayatangaza mnakuwa wachache ama mnakuwa wenyewe?
Na ndio maana tuko hapa, wanaotusikiliza, wanaotutizama waone jukumu hilo kwamba kwa mujibu wa katiba ya nchi hii kwenye ibara ya 26 ibara ya kwanza na ya pili inazungumza wajibu wa raia katika kutii sheria, kufuata sheria, wajibu wa raia katika kufuata sheria kuweza kupata mafanikio, yani kulinda katiba hii. Kwa hiyo swala lolote linalohusu uhai wa binadamu, swala lolote linalohusu haki za watu, watu wasione kwamba hilo jambo la CHADEMA. CHADEMA wakiitisha maandamano kwa ajili ya kupinga au kupaza sauti kuhusu ajira na hali ngumu, je, hilo linamuhusu nani? Linamuhusu Mbowe, linamuhusu Odero, linamuhusu Lissu? Hilo linawahusu Watanzania. Kwa lazima Watanzania waweze kujua wajibu wao. Hivi vyama sio mali tu ya mtu. Hivi vyama ni mali ya raia wa Tanzania. Na ndio maana kwa mujibu wa katiba yetu ya Tanzania, raia wa Uganda hawezi kuja kuanzisha chama cha siasa hapa. Kwa hili nalo ni elimu ya uraia, watu waweze kujua.
Sawa sawa,
Ni zipi sera ambazo unazisimamia katika nafasi hii ya uwenyekiti?
ambayo unagombea.
Yes, nimesema sera ya mageuzi. Mimi sizungumzi juu ya mabadiliko. Na nimesema moja ya mageuzi ninayofikiria, moja ni namna gani tutaendesha chaguzi zetu na namna gani ambavyo tutashirikisha sasa umma wa wanachama wa CHADEMA kushiriki katika kuamua. Kwa nimesema mbeleni hapo chaguzi zetu nikiwa mwenyekiti, huenda uchaguzi unaofuata. Moja, tufanye kwanza tufanye kwa njia ya kidijitali kwa maeneo ambayo tunaweza tukaona kwamba inawezekana, lakini jambo hilo lihusishe wanachama. Yaani uchaguzi wetu uhusishe wanachama waweze kumiliki na kutawala mfumo mzima, lakini kutakuwepo na bodi ya uchaguzi ambayo bodi hiyo itateuliwa na watu wenye sifa za kuwa mwenyekiti na makamu na wajumbe. Mwenyekiti na makamu wawe na sifa ya kuwa na ujaji wa mahakama kuu. Ili hao sasa wataratibu shughuli zote za uendeshaji wa uchaguzi zetu. Yeah.
Unataka kubadilisha ni moja kati ya
Ni moja, yeah. Moja kati ya jambo hilo. Lakini jambo lingine ni suala la kuimarisha eneo la utafiti. Utafiti ni jambo muhimu sana kwenye taasisi. Kwa lazima nikiwa mwenyekiti, lazima idara ya utafiti kuanzia makao makuu ya chama kwenye kanda zetu iweze kuwa ni idara ambayo imeimarika. Tafiti hizi ndo zitahusu masuala ya ajira, zitahusu kila kitu, ili sasa wanasiasa wetu wanapopanda kwenye majukwaa Wapande kwenye majukwaa wakiwa na mambo ambayo ni suluhu kwa raia. Sio tu mtu anapanda labda kwa kuchekesha. Siasa haipaswi kuwa sehemu ya kuchekesha watu. Siasa haipaswi kuwa sehemu ya umaarufu. Siasa inapaswa kuwa sehemu ya kubadilisha maisha ya watu. Kama watu wanavaa malapa, waweze kutoka kwenye kuvaa hayo malapa ya bluu na njano waweze kuvaa. Siasa inapaswa, wewe fikiria, katikati ya taifa ambalo limejaliwa rasilimali hizi. Leo ukienda hapa Ubungo hapa ambapo kulikuwa ni stendi ya zamani, tunajenga soko. Tunajenga soko la bidhaa za watu wa nje. Kwa leo mawaziri wetu, viongozi wetu wanaweza siku hiyo ya uzinduzi hapo watafurika na watasifia. Lakini unasifia nini? Unasifia kwamba umetengeneza soko kwa ajili ya bidhaa kutoka China, kutoka nchi zingine. Hii huwezi kuwa na viongozi smart wanaofikiri kwa kugeuza nchi kuwa nchi ya wachuuzi. Na ndio maana
Sasa hilo litahusika vipi na uwenyekiti wako wa Chadema?
linahusikaje? Mwenyekiti wa chama cha Chadema ana majukumu makuu mawili. Ana majukumu ndani ya chama na ana majukumu kwa jamii. Sasa majukumu ya kijamii ni yapi? Kabla ya chama akijaingia madarakani, lazima chama hicho kisemee watu, kishinikize serikali iliyoko madarakani kutatua matatizo ya wananchi. Kama wananchi wa Ngorongoro wananyang'anywa ardhi yao, lazima chama cha Chadema kupitia kwa mwenyekiti wasimamie hilo. Kama watu kwenye maeneo yetu ya hifadhi, mahifadhi yetu yamegeuka sio rafiki kwa maisha ya binadamu, lazima yasemee hayo. Rasilimali zetu hazifanyi vizuri, lazima tusemee hayo. Kama kuna ubaguzi kwa mfano kwenye elimu, lazima tusemee hayo. Kwa hiyo ukimwona mwenyekiti wa Chadema, nimesema awe na majukumu mawili, majukumu ndani ya chama chake na majukumu ya wananchi. Na nimesema chama cha siasa kama Chadema ni mali ya umma, na ndio maana kwa sasa tunapokea ruzuku ambayo sio ya serikali, fedha za umma kwa ajili ya kuendesha shughuli zetu za chama, na kwa ajili lazima chama hicho kiwe sauti ya watu.
Umesema utakapopata nafasi ya kuwa mwenyekiti, miongoni mwa vitu ni kubadilisha mfumo wa uchaguzi,
Ndio kufanya maboresho mfumo wetu wa uchaguzi.
kufanya maboresho. Tafsiri yake ni una imani na mfumo wenu wa sasa,
Yeah. No. Yani nilisema kwamba chama cha siasa ni kama binadamu au ni mti ukua, sio kama nguzo ya chuma. Kila mara lazima muweze kufikiria kwamba mfumo huu, kwa mfano mwaka 92 tumeanzishwa mpaka labda 2000 na tumekuwa nao. Sasa yafaa tufanyie maboresho. Ni kama ambavyo mnatuona hapa dada na kaka. Ulivyovaa Alhamisi iliyopita ni tofauti na sasa. Kwa nini? Umefanya maboresho. Kwa binadamu lazima afanye maboresho. Na chama chochote cha siasa ambacho hakiwezi kufanya maboresho kitakuwa na mambo yale yale, mawazo yale yale, na mwisho wa siku huwezi kuwa na, kama hauna mawazo mapya ya kila mara, hata ukipewa nchi, hata ukipewa taasisi yoyote huwezi kufika.
lakini kwa sasa hauna shaka na mfumo ambao mnautumia.
Mfumo tunaoutumia kwa sasa kidemokrasia ile full sio mfumo bora sana. Kwa lazima tufate maboresho yake. Yeah.
Sawa sawa, kabla tujamaliza, kipindi cha nyuma tulikuwa tunaiona Chadema ikiwa inakemea masuala ya ufisadi, rushwa nje ya Chadema. Sasa hivi hicho kinafanyika ndani ya Chadema mkituhumiana wenyewe kwa wenyewe. Wewe unagombea nafasi ya mwenyekiti katika chama hiki. Unadhani kuna uhalisia ama kuna viashiria vyovyote vya mambo haya ambayo yameibuliwa na moja kati ya wagombea miongoni mwenu
Kwanza mimi huwa sio muumini sana wa tuhuma. Mimi ni muumini wa kuchukua hatua, na niwape mfano wa hatua ambazo nimechukua ili uone kwamba Odero sio mtu muumini wa kusema tu.
Kuhusu rushwa?
Mfano, hii ndio nasema.
Lakini
Mfano tu nikupe, yani namna ambavyo uwajibikaji unapaswa. Upaswi tu kusema kuna rushwa. Unapaswa kusema kuna rushwa, tufanye hiki ili rushwa hiyo ifanye nini? Mimi kwa mfano, serikali hii ya Tanzania ilipoanzisha tozo kwenye miamala, watu wakalia, lakini mimi nikasema no, hatupaswi kulia kwa sababu katiba iko clear. Nilikwenda mahakamani na walao sasa mna enjoy.
kuhusu rushwa ndani ya Chadema.
Sasa kuhusu rushwa, Chadema ni taasisi kubwa.
Na taasisi hii inahusisha masuala ya power. Na power ina utamu wake. Mtu kuwa kiongozi ina privileges fulani fulani, ina manufaa. Kuwa kiongozi ina manufaa fulani fulani. Sasa manufaa hayo kwa hulka yetu binadamu watu wanaweza wakayatamani. Sasa wanaweza wakayatamani wakaamua kula kwa mikono iliyonawiwa au mikono ambayo haijanawiwa. Sasa jukumu la chama ni kuweka misingi bora ya uchaguzi ili wanaotaka kula bila kunawa walazimike kunawa.
Yaani swali langu ni kwamba wewe umeona mazingira ya rushwa ndani ya CHADEMA na umechukua hatua gani?
Nimesema kwamba chama ni taasisi kubwa. Kwa hiyo yawezekana kuna watu katika kuelekea labda kupata uongozi wakataka kunawa bila kufanya nini, wakataka kula bila kunawa.
Kula bila kunawa.
Kwa hiyo kama kuna mtu, mimi niseme kama kuna mtu kwa mfano anamfahamu kabisa kwamba fulani amepata uongozi au anaelekea kupata uongozi kwa njia fulani, katiba yetu iko clear.
Wewe hujaona hivyo viashiria?
Kwa kweli siwezi kusema kwamba mimi nimeona fulani akitoa rushwa. Na bahati mbaya rushwa
Asante sana Odero. Kwa kifupi sana, ujumbe wako kwa wanachama wa CHADEMA na mustakabali pia wa chama ukiwa unaelekea katika kugombea Januari 21.
ndio. Nimesema kauli mbiu yangu ni mbele kuna mwanga. Kwa hiyo Watanzania, wafuasi wa CHADEMA, wanachama wetu wote waone mwanga wa mageuzi kupitia kwa Odero tunapoelekea uchaguzi huu. Lakini raia wa taifa hili waone kwamba ni jukumu lao kwa masuala ya siasa. Wasione kwamba siasa ni jukumu la wanasiasa na viongozi wa vyama vya siasa. Siasa ni maisha. Siasa ndio uamua uishi nyumba gani, uishi kwenye mji, kwenye nyumba au kwenye chumba, ule miguu ya kuku au ule mnofu wa kuku, uweze kwenda kuogelea, kuenjoy na nini. Kwa sababu mwisho wa siku maisha haya yote tunayofanya, tunataka jambo moja tu, kutimiza furaha ya binadamu. Kwa hiyo kama kiongozi yeyote, kama kiongozi wako awe wa chama au awe wa serikali, hafikiri furaha ya mwananchi, huyo sio kiongozi. Yeah.
Asante sana. Ni Odero Charles Odero, miongoni mwa wagombea katika nafasi ya mwenyekiti ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA. Tumezungumza mengi kuhusiana na hilo hapa, na ndivyo ambavyo tunakamilisha kwa sasa.